Suluhu Hassan kwa kutujengea madarasa na madawati mapya.
Nakushukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea madarasa mapya na kutuletea umeme, kutuletea madawati, kutuletea mabomba na barabara.
Namshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea madarasa mapya na kutuletea madawati mapya. Namshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Wananchi, kama ambavyo nimesema, endeleeni kuiamini serikali yenu, kumwamini rais wetu, anaendelea kututumikia vizuri, na sisi wasaidizi tumeendelea kuwahakikishia nyie kwamba tutamsaidia kwa weledi wote, uaminifu wote, ili shughuli ziweze kuwafikia wananchi. Wazazi, nataka tupite humu tuwaone watoto wetu wanapopendeza wakikaa kwenye madawati haya yaliyoletwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa mashaka yangu hapa, mmefika mnaishia kwenye turubai na kurudi bila kuona hata majengo yenyewe. Kwenye sekta ya elimu, wazazi wa Tanzania, msiwe na mashaka. Serikali imejipanga kumpokea kila mtoto wa Tanzania anayeingia shuleni, anasajiliwa bila masharti, anaingia darasani, anakuta vyumba madarasa na madawati, vifaa. Na nitoe wito kwa kila Mtanzania, kila mwenye mtoto kuanzia miaka 4 peleke shule akaanze na kujifunza madarasa ya awali ya kujifunza kuhesabu, kuandika na kusoma, ili iwe rahisi kwenda mpaka madarasa 7. Na ndio kwa sababu sasa ufaulu umeongezeka. Usikubali mtoto wako asiende shule. Nataka niagize serikali ya kijiji, mtendaji wa kijiji na serikali ya kijiji yote, hakikisheni watoto wote waliofikia umri wa kwenda shule kwenye vijiji vyenu wanakwenda shule. Serikali imeagiza kila palipo shule ya msingi kuwe na darasa la awali, na hapa pia lazima kuwe na chumba kitengwe kwa ajili ya watoto wa awali, na wenyewe waingie darasani, sio kuishia kwenye miti, waanze kuhesabu, kuandika na kusoma. Nataka niwaambie, tumeweka sheria ngumu kidogo. Ni marufuku mtoto mwenye umri wa kwenda shule kumkuta kule Mbuyuni anauza ndizi na maziwa. Mtoto ni wako, kwenda shule ni lazima.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mji wetu wa Babati umepokea miradi mingi ya maendeleo. Sijui nitumie lugha gani ya kushukuru, ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri Mkuu, listi hii niliyoishika ina peji 3. Hii ni miradi ya mwaka huu ya fedha za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aliyoleta kupitia kwako chini ya uongozi wako kama Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, shule zangu za sekondari kwenye mji huu zilipata pesa zote. Unavyoona haya madarasa mawili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwa shule zote za sekondari za serikali. Tupige makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la 7. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu 3. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.